Wiki hii katika Washington Bureau ni kwamba wabunge wa Marekani wameanzisha uchunguzi mpana wa miaka miwili wa mkakati wa Marekani wa ushindani na China kwa kuwasikiliza wanaharakati wa haki za binadamu wa China na washauri wa usalama. Mwandishi wa VOA katika bunge Catherine Gibson alizungumza na wajumbe kadhaa wa kamati kuhusu jambo hilo na namna wanataka ichunguzwe kuelekea mbele kwa hivi sasa. Karibu katika Washington Bureau kutoka Washington DC. Mimi jina langu ni Idi Ligongo. Ikiwa ni wiki kadhaa baada ya Marekani kulitungua puto la kipelelezi la China katika ufukwe wa jimbo la South Carolina, wabunge wameanzisha uchunguzi kabambe wa mkakati wa ushindani baina ya mataifa hayo mawili.
This is an existential struggle over what life will look like in the 21st century.
Haya ni makabiliano muhimu ya namna karne ya 21 itakavyokuwa. Haki za msingi za uhuru zipo mashakani. Chama cha Kikomunisti cha China CCP kinajikita zaidi kwa wakati ujao ambao dunia itakabiliwa na mataifa ya kiimla kushughulika na teknolojia za kipelelezi ambapo haki za binadamu zinakuwa mashakani.
Gallagher atakuwa mwenyekiti wa kamati ya watu 24 ambao wabunge wengi wanasema inapaswa kuwa mfano wa ushirikiano kwa vyama vyote.
We must recognize that the CCP wants us to be fractious, partisan, and prejudiced.
Lazima tutambue, CCP inataka tusiwe pamoja, kichama na mtazamo mbaya. Ukweli ni kwamba CCP inatarajia hilo, lakini wasiojua ni kwamba mchanganyiko wetu wa mitazamo na tunakotokea si mzigo kwa mfumo wa uendeshaji wa Marekani. Ni utambuzi wetu na umadhubuti.
Lakini wabunge walionywa kutoka kwa mshauri wa usalama wa taifa wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwamba Marekani lazima iweke misingi.
The United States and other nations across the free world underwrote.
Marekani na mataifa mengine ya dunia huru hayajumuishi inavyostahili manufaa yao ya ushindani kupitia mabadilishano ya mtaji wa teknolojia katika mikakati ya ushindani.
Mapema mwaka huu rais wa Marekani Joe Biden alisisitiza kwamba Marekani ipo katika ushindani na si mgogoro na China, lakini wataalamu wanasema huo si mtazamo wa Beijing.
There's really no excuse anymore for being fooled about Beijing's intentions.
Hakuna cha kujitetea tena kuhusu kudanganywa na nia za Beijing na ushahidi wa taarifa za Rais Xi ambazo zipo wazi kabisa na matendo mengi ya utawala wake yasiyo na aibu na hayapaswi kutoeleweka katika nyakati hizi tena.
Uchunguzi mpana wa kamati utawezesha kufichua mitazamo mipya ya matishio ya usalama. Kamati ya Baraza la Wawakilishi ya masuala ya mambo ya nje inaendelea na muswada ambao utamwezesha Rais Biden kupiga marufuku mtandao wa kijamii wa TikTok ndani ya Marekani. Basi ni hayo tu ambayo tumekuletea taarifa yetu ya wiki hii kutoka hapa Washington Bureau, ikitoka Washington DC moja kwa moja. Usikose kujiunga nasi katika sehemu nyingine ya Washington Bureau hapo wiki ijayo. Mimi jina langu ni Idi Ligongo, na kwa moyo mkunjufu kabisa nasema shukran kwa kuwa nasi katika Washington Bureau wiki hii.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.